Naam, welcome back in the building. Tuko ndani ya Friday Night Live. Kama unatucheki kupitia TV, umetisha kinoma noma, tuko live.
Eh.
Alafu kama pia unatusikiza kupitia East Africa Radio, basi hujafeli, au sio?
Yeah. Au hata kama yupo live kwenye Facebook ya East Africa pia.
Atakuwa pia ametisha pia.
Kutoka pande zote duniani unatushuhudia hapa mzee wangu.
Kwa sababu unaona kuna watu washaanza Instagram, sisi tusioangalia tuna comment wapi?
Eh. Eh.
Sasa unakosaje kuangalia au kusikiliza kwenye platform zote hizo ambazo tumeweza kukupa, utakuwa unafeli.
Akati tuko kila sehemu, yani ndo zuri ya FNL na East Africa Radio na EastAfricaTV kwa ujumla. Tupo kila sehemu.
Oh, studio kama imejaa hivi.
Eh. Studio bwana na watu wengi sana wa kutosha. Au kwanza anza ujitambulishe mzee wangu.
Wajitambulishe.
Tunaanza na mkubwa wa kazi hapa bwana, jitambulishe.
Naam.
Yeah, mi naitwa Digital Mukonga Taiga Shindikana ya ndani ya East Africa siku ya leo.
Hatari sana.
Nawaza
Bwana Hesabu
yeah, eza bien, eza bien.
Mkubwa wa kazi hapa.
Mimi naitwa Kalijo Mwana Kitokololo, manake kuku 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 Kitokololo.
Kuku.
Niko ndani ya nyumba, manake leo utaona kazi mpya ya Queen Suzy na Kitokololo, manake kuku.
Mtu na shemeji yake.
Mtu wa shemeji yake.
Na huyo naye ajitambulishe pia.
True that.
Woza. Usishangae na kujiuliza ni nani, ni Queen Suzy ama ukipenda niite Suzy Crazy, rais wa madansa ndani ya nyumba, mama wa Kiembe Kokwa.
We.
Maqueen sasa hivi wanakuwa ni wengi.
No, wameiga, tulikuwaga Queen Suzy na Queen Aisha peke yake.
Wameiga tu. Hatari sana. Tuendelee hapo.
Yeah, ndio waanzilishi.
Ada, kumbe ni hivyo.
Tuendelee.
Yeah, Danny Star toka Mjengoni Classic Bendi ndani ya EastAfricaTV.
Baba.
True that, true that.
Yeah.
Yeah, anaitwa namba 33. Namba igawaniki kwa mbili. Ndani ya Arusha wanasema Mjengoni Classic ni moto hivi.
Na mami hapa na mami mwingine pia tuko naye.
Yeah.
Mimi pia sasa unajua
Muhimu muhimu muhimu. Nyama nyingi, chips kidogo.
Yeah, naitwa Kimodo Dangote, mtu mbaya.
Nani?
Kimodo Dangote.
Modo dango.
Okay.
Mtu mbaya.
Na hapa mami unaitwa?
Naitwa Isha Sanskarage kutoka Mjengoni.
Wewe kwenye mjengoni kama nani?
Densa.
Na wewe dancer pia?
Yeah.
Yaani ni mwendo wa burudani. Oh, Mjengoni vipi?
Mjengoni poa?
Salama?
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wamezoea bendi zinakuwaga Dar es Salaam tu, Dar es Salaam ndo kuna bendi.
Yeah.
Inakuwaje huko mikoani bendi?
Yeah, bendi mikoani pia tunawaza kwamba inafaa pia kuwa mikoani. Ndio maana leo unaona Arusha kuna bendi, mikoa mingine pia bendi zimeanza kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo, lakini mikoani pia watu wanataka burudani.
True that.
Okay.
Yeah, kweli.
Yeah.
Na vipi sasa pesa ipo? Sababu unaona bendi nyingi sana zinagomalia Dar es Salaam, hazitaki.
Au unasikia unaweza ukaenda sehemu ukasikia bwana kiingilio miguu yako na bia moja.
Naam, zipo bia mlangoni ukinunua tu unaingia.
Hilo.
Sisi unajua kitu ambacho tunafanya sasa hivi, kwanza tunaona kazi kwanza kabla ya kuona kama tutapata pesa. Lakini tufanye kwanza kazi, tutajua huko katikati. Lazima mimi najua itapatikana. Si unaona kama mtu anaenda kuchimba mawe, lazima kwanza achimbe ndo apate njia ya kutafuta apate mawe.
Yes.
Kwa hiyo mimi najua hela itapatikana tu.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Mjengoni Band tayari ina album moja ambayo iko mtaani.
Yeah.
Na sasa hivi tuna plan kutengeneza album ya pili ambayo tumempanga tuitengenezee Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Dar es Salaam? Kwa nini sio Arusha?
Bon, Dar es Salaam unaona Arusha maproducer wako wachache sana.
Chagani yani.
Kwa hiyo mnaweza mkachukua tu product ya mtu mmoja. Lakini Dar es Salaam kama sisi tumefanya kwenye studio karibu 4.
Nice.
Yeah, kwa hiyo unachukua product za watu wengi, unachukua huku, unachukua huku, unachukua huku. Ukichanganya sehemu moja unaweza ukapata kazi nzuri. Ndio lengo letu nawaza. Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Queen Suzy.
Bwana mzee wangu Kitokololo kuku.
We.
Mbona kama umenyamaza hivi?
Oh, mimi si najua.
Ila nyinyi mnafahamiana, mnafahamiana kidogo nyinyi.
Chukua hii hapa, chukua hii hapa.
Yeah.
Tunafahamiana na rais ya yeye ana bendi yake kule Arusha Mjengoni. Na kuwaga naenda sana kule pia.
Unaendaga wewe kumbe?
Nikienda pale naona ana perform vizuri, ukumbi unajaa, mambo inakuwa vizuri sana.
Maana unajua watu wengine wanafanyaga kazi zote zinafanana kwa kama wanabifu.
Anafanya
Nilipoona umenyamaza nikataka nijue mbona rahisi.
Unajua rais huyu digital ana roho mzuri sana, alafu mtu mmoja hivi ana beef na mtu yeyote.
Sasa wewe.
Maana mimi nikifika Arusha na nikiingia sasa hivi nakwambia tu nimeingia, ananikaribisha sema jioni lazima kuwepo kwenye show.
Okay.
Nikifika kwenye show pale ananipandisha kwenye stage, anasema Kitokololo kuko yuko hapa, Anataka asalimie kisanii.
Haja wasalimie kisanii. Najua hiyo mabendi hayo.
Naimba napata na hela pale, wanatuza tuza mimi hela naweka mfukoni naondoka. Lakini kuna watu wengine wakikija pale, ukija hivi wakikuona hivi wanachukia.
Wanaye huko haja atachukua hela zetu.
Akaja wanachukia, wasema yani napanda kwenye stage huyu. Lakini huyu hana tabia hiyo kabisa.
Kwa
Nimeongea kwa moyo mmoja. Kwa moyo mmoja kabisa.
afu nakujua mzee wangu.
Naam.
Hivi kwa Tony, swali moja tu mzee wangu.
Hana tabia hiyo.
Unajua ile kitu alichoongea hicho tusikichukulie kirahisi. Unajua kama kuna bendi zingine ukienda watu wanachukia.
Unataka kusema hata wewe pia una matukio hayo?
Hivi hebu ngoja kwanza, labda kuna anaweza akatupa mfano mmoja au miwili, Ataje tu bwana, mimi nakuja Kitokololo, unajua wewe ni mtu wa kuongea ukweli.
Yeah.
Unajua chuki inakuwa inatokea na nini?
Baba.
Kitokololo kuko mtu ya watu. Sio kama naongea kwa sababu najisifu, amna. Kitokololo kuko mtu ya watu.
Sana.
Nikiingia sehemu Kitokololo kama ameingia kwenye miziki yetu hii ya dance, kama ameingia lazima umkaribishe kwenye stage. Umeona? Sasa kama umemuona amekuja wewe umenyamaza, maana yake una roho mbaya.
Mfano bendi ngapi ushaenda unajichunisha?
Siwezi kutaja majina lakini bendi mengi sana. Kuna bendi wachache wachache nimeshaenda nimekuta matabia hiyo, lakini siwezi kutaja majina yao hapa kwenye TV, itakuwa sio vizuri.
Hamna wala ikatazwi ya.
Lakini waache tabia hiyo ya kuwa na wana heshima,
Hawana heshima.
Yeah.
wakiona msanii amekuja pale alafu tusalimiane kisanii, unakuwa unafanya tabia hiyo, haipendezi.
Kuna kusalimiana kisanii. Okay.
Lakini huyu
Au inawezekana pia kwa unafanya sifa sana.
Labda anaamsha sana.
Mwanamkaribisha bwana, ndo kamaliza show yote sasa imekuwa ni
au mwingine anaona huyu tumkaribisha kwenye show hapa, kuja kupanda kwenye show itakuwa sijui nini na nini, anavimba sijui anaonyesha sijui.
Kwani
Kumbe sisi tuko watu moja simple kabisa, watu moja hivi wastaarabu,
Una tatizo.
True that.
tuna tatizo yote. Maanake rafiki yangu Sepenga anajua, Sepenga anajua kabisa, na wewe mwenyewe ndugu yangu
Wewe ni mtu ya watu.
Yeah, kweli kweli.
unajua. Lakini huyu mtu nani huyu rafiki yangu digital, kwa kweli naongea kwa moyo mmoja, mtu mzuri sana, na ndio maana Mungu amempa ule upresident rais ya kusimamia wasanii tofauti tofauti.
Upresida. Bwana mzee wangu ujue pata zale hapo mashavu yako kabla hujafa.
Nice.
Basi tuongee na Queen Suzy kidogo hapo.
Yeah, ni kweli.
Sisi umepotea muda mrefu sana.
Sana. Alafu na kabla hajaongea chochote mimi naomba tu nikandamize moja kwa moja. Maana kwa sababu mambo ni mengi muda mchache. Ujue Suzy bwana aliokoka.
Ala.
Suzy alistaafu na mambo ya dunia.
Akaachana na mambo yote.
Sasa hiyo sasa mimi nilichoamini nimeona shetani ana nguvu, amerudi kwenye industry.
Unenguaji shughuli kama imeisha.
Mimi nataka nijue hii.
Imekuwaje Suzy? Au kwenye wokovu hela hamna?
No.
Hamna madanga.
Sio kusema kana kwamba no, sio kusema kana kwamba ukiokoka eti ndio usifanye kazi. Unaambiwa asiyefanya kazi na asile.
True that.
Kwa hiyo mziki ni kipaji changu. Na mimi nimezaliwa, nimeumbwa hivyo, yani ni mwanamuziki.
Kwa bado umeokoka.
Sijakurupuka tu nimeamka, ya nimeokoka, hata Kitokololo kaokoka.
We
Wokovu unao?
You know?
hivi hivi hivi
Mimi mwenyewe nimeokoka, ni
Yeah,
ulivyovaa hivi.
kweli.
nimevaa ki star,
Yeah.
Allah.
ki superstar. You supposed to wear like this.
Basi mimi
I know you're supposed to look good.
ko maana nakumbuka hadi
Yeah, like Beyonce, like wherever.
Atsa, tari.
lilishafanyikaga tamasha la kukuaga.
Ano halijawahi kufanyika bado.
Aliye kufanyika ila ushaikuaga kisema na mimi sifanyi tena mambo ya dancing, mambo ya
Ndo basi tena.
Yeah, nilisema kana kwamba nimestop na niliacha kweli kama miaka mitatu,
muziki sitaki. Ulishawahi lakini.
Ni nini ambacho kimekufanya urudi?
let's say miaka mitatu. No, wapenzi mashabiki zangu waliniomba sana, wananibembeleza nirudi kwenye dance, kwenye game la kunengua nini, wanaona kama pamepwaya. Alafu vile vile na babangu Nyoshi El Saadat alivyoanzisha bendi yake akaniomba nirudi, so siku sita kurudi kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye game.
Samahani kidogo. Naomba hii mic nihakikishe kama kweli kuna pwaya. Eti kwenye swala la kudensi unenguaji kwa kuna pwaya?
Au amshe kidogo.
Amna kujapwaya, kupo vizuri tu.
Hapa pwai, Wakongo wapumzike.
Watu wache kweli kabisa.
Kwa Queen Suzy achana mambo hayo tena.
Hatari. Suzy, Suzy nataka kusema mtoto atakuwa kufikia.
Asema lipigwe sebene moja hapa mzee wangu bwana.
Tutest ya?
Kiukweli yani ni yeye anacheza kivyake kama yeye na mimi ni kama mimi.
Sema unajua sisi kama mashabiki tukikaa pale
Nitabaki kuwa kama rais wa madansa.
Tuone.
tukiangaliaga huwa tunaviona vitu ambavyo vinapanda na vingine ambavyo wanasema huyu kidogo bwana mshushe huyo.
Ndio.
Kitokololo huyo mshushe, mrudishe huyu.
Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo yani game langu lipo, yani nakubalika ipo mpaka mwenyewe nimeamua tena, yani kama sasa hivi ninaimba unajua eh. Sasa hivi kudance ni kama vile na saidia saidia tu, lakini mimi sasa hivi nataka kujikita kwenye kuimba moja kwa moja.
Kwenye kuimba moja kwa moja. Kwa nini Kitokololo kwenye hii track?
Yeah, of course.
Kwa nini sio msanii mwingine yoyote yule?
Au hata mume wake, maana nishaambia kumbe na mume wake ni mwanamuziki.
Yo, yeah, I hope to do music with anyone.
Oh yeah.
Lakini imetokea Kitokololo kwa sababu Kitokololo yani tumetoka mbali na ni mtu mmoja ambaye ananipa exposure ya kufanya mziki. Yaani ni kwamba yeye anapenda kunihimiza mimi na mimi napenda kumuhimiza yeye. Kuna kipindi fulani aliacha kufanya mziki nadhani kama miaka mingapi Kitokololo?
Miaka miwili aliacha. Mimi nikaona wewe Kitokololo, kwa nini unaacha bwana, una kipaji, kwa nini una nyota? Fanya fanya, nikampushi akarudi. Sasa nikimpushi yeye mimi nalala. Na mimi nikajikuta nimeacha pia na mimi nimekaa.
Ndio hiyo anakuambia usimwamshe
Na yeye
Simamisha lelala,
alolala.
kwa hiyo ameniamsha, si hivi tumeamka wote.
utalala wewe.
Na hii mmeamka wote basi yeye naomba hiyo methali tuifute kuanzia leo.
Namshukuru Mungu. Yeye nimeamka.
Maana watu wameamka wote.
Ukimwamsha aliyelala na kama umezembea bila upako utalala kweli. Lakini upako ndio umeniamsha moja kwa moja.
Na kweli upako umekuamsha vizuri sana, hata sisi tunaona.
Upako unafanya kazi, hapana chezea.
Kweli. Kweli. Mjengoni wasanii wako wangapi mjengoni?
Yes. Bendi nzima ni kama wasanii 20.
20. Na mziki wa bendi vipi?
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba siku hizi mziki wa bendi hauna hela. You know, shows hizi kama alivyosema Sepenga ni mpaka bia mlangoni nini, wakati zamani tumeshazoea ni 10,000, watu hawatunzi siku hizi.
Ndio. Ma watu waonekane. Au hata wakija waone nyimbo mpya zinapigwa za zamani.
Unamuita PDG PDG PDG, Haji amenuna amekaa.
Au muda mwingine kama bwana sawa hata kama huji wewe njoo tu.
Mimi naweza nikachangia kwenye hiyo swala. Unajua hata mimi zamani wakati wananiita kwenye mabendi ya mikoa tofauti tofauti, kwa nafikiria nilikuwa nafikiria kabisa da nikaishi mikoani.
Ana mic lakini mzee wangu.
Lakini hii safari nilivyofika Arusha, nilivyoona jinsi ya hali ya hiyo Arusha na washabiki wa muziki wa dance wa Arusha, jinsi wanavyoheshimu muziki wa dance, imenifanya mimi nibaki pale. Huwezi kuamini nina mwezi mzima sasa hivi ndani ya Mjengoni Classic, siwezi kuongea uongo. Mambo iko vizuri kabisa ndani ya Arusha.
Unaishi fresh kabisa.
Mambo ni vye.
Yeah, fresh kabisa.
Kwa kumbe hata juzi kwenye swala kwenda kupiga kula hujaenda ila sawa. Tuendelee kwa mzee wangu. Maana juzi kulikuwa na uchaguzi Kongo.
Yeah, niongeze kitu kingine.
Naam.
Muziki wa dansi, kwa swali lako, muziki wa dansi kiukweli unalipa. Kwa sababu Kitokololo asingekuwa Kitokololo pasipokuwa usingekuwa huu ni muziki wa dansi. Heshima alionayo Kitokololo ni kwa sababu huu muziki wa dansi. Namna unavyoniona maisha yangu nayoendesha kwa sababu ya muziki wa nini? Wa dansi. Kwa hiyo kiukweli tunapambana na tunaufurahia huu muziki. Yeah.
True that.
Yeah, tunaufurahia.
Kitokololo, collab hii. Ngoma inaitwaje? Mimi nataka kujua kutoka kwako.
Ngoma inaitwa Kembe Kokwa. Kembe Kokwa.
Kiembe Kokwa. Ni nini hapa tunazungumzia Kiembe Kokwa? Maana haya mafumbo nayo.
Hiyo Suzy Craze ndo naitaka Suzy Craze.
Maana
Yeye ndo anaweza ku
Tusaidie Suzy, Kiembe Kokwa ni nini kinakiongelea?
basi mpe kipaza sauti, mpe kipaza sauti tuelezee.
Yaani Kiembe Kokwa nadhani mtunzi wa nyimbo yangu Fast yeye ndo anajua zaidi, lakini Kiembe Kokwa inamaanisha kama yani kwa sababu nyimbo ile ni ya mapenzi. Inasema namba moja itoshi ongeza na tatu bo. Nikamate nikunje nigonge kangongongo. Yalla. Ukinibana mimi sina nyodo, mie kembe kokwa. Umeelewa?
Takuwa na kulambalamba mpaka unabaki kikokwa kile.
Nabakia kokwa, yani akinibana sina nyodo, na maana mie kembe kokwa tena dodo.
We. Aje.
Hatari sana. Oya, tunaweza tukaicheki hapa.
Embe dodo.
Nibonyezee hapo faster.
Mpenzi wangu wewe ndiyo dawa, basi twende sawa, kwako nishameza fungate. Kwangu wewe dawa, vingu mi love bite viteke, kwako nasimama dede, nikugande uba kama zeze. Namba moja itoshi ongeza na tatu bo. Nikamate nikunje nigonge kangongongo. Yalla. Ukinibana mimi sina nyodo, mie kembe kokwa tena dodo. Acha kulalama nipe rogo. Wako nyongonyo walisema sina maana, eti si chochote.
We murembo wangu, mama somo wangu, mama Filomena.
Yalla. Ukinibana mimi sina nyodo, mie kembe kokwa tena dodo. Acha kulalama nipe rogo. Walisema sina maana, eti si chochote.
Mapenzi lonipa yanatosha, kizidisha wajaniua.
Walisema sina maana wala si chochote.
Mapenzi lonipa yanatosha, kizidisha wajaniua. We murembo wangu, mama somo wangu, mama Filomena.
Yalla. Ukinibana mimi sina nyodo, mie kembe kokwa tena dodo. Acha kulalama nipe rogo. Walisema sina maana, eti si chochote.
Mapenzi lonipa yanatosha, kizidisha wajaniua.
Suzy, Suzy Grace, Queen Suzy.
Hatari sana. Oh, umemsikia kuku humo ndani?
Nimemsikia bana.
Ni vitu tofauti sana na tulivyozoea kumsikia kwenye muziki mwingine.
Kapiga vocal fulani hivi mimi nimezielewa sana mzee wangu.
Uko na hasa nini?
Unajua nimefanya hivi kwa sababu kila watu wamelalamika sana mwaka ilikuwa imepita pale. Oh, nini mnaimba nyimbo kama dakika 16, mnaimba nyimbo inachelewa sana, alafu mnabaki tu na style moja hivi hivi.
Yes.
Mimi nasema mbona style ya Bongo Flava naweza kuimba? Kuna tatizo gani? Bora nianze sasa njia hiyo.
Kwa sasa hivi
Oh.
Ndio maana napiga Bongo Flava, naita watu wanajua Swahili vizuri, njoo karibu kaka, kaa hapa.
unawapigia Bongo Flava.
Maneno haya.
Maneno hii inakuaje? Tuandike hapa. Pa, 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 pa. Mimi natafuta melody, tunaanza mazoezi.
Nice.
Ndio hapa sasa hivi naanza kupata ladha fulani hivi. Ladha nilikuwa natafuta hapa ya Bongo sasa hivi inaanza kuja.
Kweli.
Mimi nimekusikia bro.
Inaanza kuja. Na mimi mwenyewe pia nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa natafuta ladha hii ije.
Umo kama blue hivi.
Sasa nyimbo nyingine inakuja na kuna ngoma natoa na Duli hapa. Sio muda mrefu hapa, miezi wa 3 Mungu akipenda.
Hatari sana.
Na brother man Dully Sykes.
Na Duli sasa tushamaliza kila kitu.
Okay. Bado video.
Hapa imebaki tu video tu kwa sababu audio tushamaliza kila kitu.
Okay.
Maana hiyo ndio inakuja baada ya ngoma hii na Duli inakuja na Duli.
Okay. Safi. Mjengoni.
Yes.
Tuna album ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Album ya kwanza ilikuwa inaitwa Afadhali.
Afadhali.
Afadhali, tunarizika na Afadhali.
Ina nyimbo ngapi?
Yes. Ilikuwa na nyimbo 7. Yes. Ilikuwa na nyimbo 7.
Na